Cedric Kaze anasema kwamba anafahamu kwamba mchezo utakuwa ni mgumu sana kwa leo kutokana na timu pia ambayo wanaenda kuweza kukutana nayo, kwa sababu na wao pia wanahitaji matokeo ya ushindi kama ambavyo wao wanahitaji. Yani Coastal wanataka kushinda na wao wanataka pia ushindi, na Kaze anasema kwamba anaamini wapinzani wao Coastal Union watawakamia ndani ya uwanja wa Mkwakwani ili kuweza kupata matokeo ya ushindi. Kwa kikosi hicho chini ya Juma Mgunda, nazungumzia Coastal Union ambako watakuwa wanacheza leo majira ya saa 10 kamili. Na kwenye mzunguko wa kwanza Yanga walivyowafunga kama yes, nimekumbuka ndio ulikuwa mchezo ambao Luc Eymael alitimuliwa, alilimwa barua siku hiyo mara baada ya kuweza kuwafunga Coastal Union mabao 3-0. Na Kaze anasema kwamba tunajua utakuwa mchezo mgumu na wapinzani wetu watatukamia ili kupata matokeo chanya, hivyo nasi pia tunapambana kuweza kufanya vizuri. Tunachohitaji ni ushindi, hilo lipo wazi na kila mchezaji anatambua kwamba tunahitaji ushindi. Kikubwa ni kupata pointi 3 ndani ya uwanja, ndiyo kauli yake, na ndicho ambacho anaamini kwamba kinaweza kuweza kufanyika kuhakikisha wanashinda au wanapata matokeo ya ushindi kwenye mchezo. Na kikosi ambacho Cedric Kaze kinatajwa kwamba kita kuwepo, ukiwaondoa wale ambao watakosekana tu, kuna baadhi ambao watakosa mchezo huo, lakini wapo baadhi ya nyota ambao wapo katika kikosi hicho cha Yanga na hivyo wataanza au watakuwa sehemu ya kikosi hicho. Na kama una kumbukumbu vizuri, mchezo uliopita Yanga walivyocheza ulikuwa ni mchezo wa kombe la FA na walishinda ushindi wa bao 1-0. Sasa leo Cedric Kaze ameamua kuweza kufanya mapinduzi hasa kwenye upande wa kikosi kwa ujumla, na amesema kwamba anahitaji timu iweze kupata matokeo ya ushindi. Lakini mbali na mapinduzi hayo ambayo ameweza kuweza kuyafanya, moja kati ya washambuliaji wametajwa tayari wamerejea vizuri na yuko fiti kabisa ni pamoja na mshambuliaji Yacouba Songne ambaye ataanza katika mchezo wa leo kama kocha ataona kwamba anafaa, lakini yuko fiti, ndio taarifa kubwa. Yuko fiti na ikiwezekana ataweza kutumika au atakuwa sehemu ya kikosi cha kwanza ambacho kitaanza. Na alikosa michezo kadhaa na alikuwa nje ya uwanja akitibu majeraha yake ambayo alikuwa yakimsumbua, na hakuwa kwenye kikosi hata cha kile mabao 3-3 yale kikosi cha bao 1-0, na pia kwenye mchezo ule wa FA hakuwa katika kikosi cha kwanza, licha ya kwamba alikuwa ni mchezaji wa akiba. Sasa yupo na kikosi ambacho kitacheza siku hii ya leo, na maandalizi ya mchezo tayari yamekwisha kuweza kukamilika, na kwa mujibu wa taarifa kwamba Yacouba hali yake ni njema na amerejea ndani ya kikosi, na anasema kwamba Yacouba kurejea kwake ndani ya uwanja kunaongeza upana wa kikosi na hilo ni jambo jema kwa timu. Ndivyo ambavyo taarifa imeweza kuweza kutolewa kuhusiana na mtu mzima Yacouba Songne kuweza kurejea katika kikosi hicho cha kwanza cha Yanga. Coastal Union sasa watakuwa na kibarua kizito pia kwa sababu Yanga wanahitaji matokeo ya ushindi na wao wanahitaji ushindi. Kwa hiyo mchezo utakuwa na ushindani mkubwa sana, au kutakuwa kuna mapambano ya hali ya juu sana kwenye mchezo husika, licha ya kwamba timu zote zimejiandaa au maandalizi kwa timu zote, na ukizingatia kama Yanga atapoteza kwenye mchezo huu wa leo, maanake ni kwamba ndo jinsi ambavyo anatengeneza mazingira ya mtani wake wa jadi kwa maana ya Simba kuweza Wakaribia zaidi, na sasa hivi zimebaki alama 4 tu Yanga aweze kukutwa ama Simba aweze kumkuta Yanga pale kwenye alama ambazo yuko nazo. Kwa hiyo mambo yako hivyo, na hizo ni taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kuweza kujitokeza kuelekea kwenye mchezo wenyewe, na wakitazama Yanga kwenye kikosi kilichopita, kwa maana ya wale ambao walipata nafasi au walipewa nafasi ya kuweza kucheza, Cedric Kaze aliamua kwenda na baadhi ya wachezaji ambao pia aliwapa nafasi, wamekuwa hawapati nafasi mara kwa mara, lakini kwenye mchezo uliopita tulishuhudia wakiweza kupata nafasi, mtu kama Paul Godfrey Boxer, mtu kama Saidi Juma Makapu ambao wamekuwa hawapati nafasi mara nyingi, lakini kwenye mchezo huo uliopita walipata nafasi. Mtu kama Faridi Musa aliweza kuweza kupata nafasi, lakini mtu kama Faruku Shikalo ambaye kwa michezo mingi alikuwa akicheza Metacha Mnata. Sasa tusubirie leo tuone jinsi ambavyo itakuwa. Na kikosi kilichopita alikuwepo Shikalo, Paul Godfrey, Yasini Mustafa, Saidi Juma Makapu, lakini alikuwepo Bakari Nondo Mwamnyeto, Zawadi Mauya, Ditram Nchimbi, Faisali Salum Abdalla, Feitoto, Fiston, Deus Kaseke pamoja na Faridi Musa. Sasa leo sijui ataingiaje au leo ni kina nani ambao watapewa nafasi ya kuweza kuanza. Tusubirie mipango ya Cedric Kaze. Mchezo utapigwa majira ya saa 10 kamili za jioni Mkwakwani, na Yanga wameomba mashabiki kuweza kujitokeza kwa wingi sana kuweza kuwaunga mkono au kuweza kuungana kwa pamoja kuishangilia timu yao kwenye mchezo huu wa siku ya leo. Big up sana kwa Patrick Dominic kwa kuendelea kuweza kutufuatilia, lakini pia big up sana kwa Mwadini anasema kwamba haya, big up sana, anasema Utopolo hamna lolote, mdomo ndio kazi yenu, maana hata hao Coastal Union na wao wamesema lazima waifunge Yanga. Haya, mwingine ni Mara John anasema Yanga mbona iko vizuri sana lakini pia Musa Ponela anasema hamna lolote nyewe viongozi wa Yanga, maneno mengi sana, tumeshachoka. Sasa timu hata haieleweki inavyopata ushindi. Una nafasi ya kuweza kuyaacha maoni yako, alafu mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe tu kwa urahisi zaidi, jiunge tu kwa kusubscribe na baada ya hapo zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo.
Kwani shida nini?
Wape salamu.